Leo kuna swali hapa linasema hivi kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kimsukume ex wako azidi kwenda mbali na aondoke kabisa kwenye maisha yako. Inawezekana ni kitu ambacho unajiuliza maswali kwamba kwa nini kila siku badala ya kumrudisha ex wako kumvuta aje kwenye maisha, lakini kila siku ya Mungu anazidi kwenda mbali, kwenda mbali, kwenda mbali, kwenda mbali. Lakini nataka nikwambie kwamba huenda kosa kubwa ni kwamba baada ya kuachana bado unazidi kumshikilia kwenye maisha yako, bado unambembeleza, bado unajishusha kwake, bado unampigia simu, unamtumia message, unatumia ndugu, jamaa, marafiki, na unalazimisha akuelewe, akuamini na aanze kuthamini na maisha yako. Lakini nataka nikwambie kwamba kwenye process ya kumrudisha ex wako, usitumie njia ya kutaka kumbadilisha aanze kukuamini. Hapana. Ila wewe ni kujiaminisha kwa kutengeneza mvuto wako binafsi. Kumbuka, pesa, mpenzi, mahusiano bora, mahusiano mazuri sio kitu ambacho lazima uumize akili kukitafuta, ila ni kutengeneza wewe mazingira yako yavutie kile kitu cha thamani kija kwenye maisha yako. Maisha ili yaende vizuri, yakupe thamani na usihangaike na kitu chochote hapa duniani, ni kutengeneza mvuto binafsi. Kama ni usafi uko vizuri, appearance uko vizuri, maamuzi uko vizuri, misimamo uko vizuri, kila chochote unachokifanya unajiweka fit wewe. Usiangalie watu, usimwangalie mpenzi wako, usiangalie watu wa karibu, usiangalie ndugu, jamaa, marafiki wanasema nini, ila wewe unataka nini, unataka ubadilishe nini ili uvutie nini. Maisha ya kupata chochote hapa duniani ni kutengeneza mvuto wa hali ya juu, kujipenda, kujithamini, kujikubali na kujiona mtu bora na wa thamani. Hiyo ndo siri pekee itakufanya mpenzi yeyote aliyokuacha ahangaike kwa sababu anaona amepoteza kitu cha thamani. Mpenzi ex hawezi akarudi kwako kama anaona kwamba kuna unyonge somewhere, kuna madhaifu somewhere, kuna matatizo somewhere. Hakuna mtu anayehitaji matatizo hapa duniani. Ili arudi kwako lazima ajihakikishie, huku nako kwenda nitapata furaha, nitapata amani, nitapendwa, nitathaminika na sitosumbuka kwa namna yoyote. Maisha yako yatengeneze yawe ni bora ili ex wako arudi kirahisi sana. Asante sana. See you on the next lesson.